Historia ya leo inatupa elimu ya kwamba hatupaswi kununua vitu mikononi mwa watu kama hatufahamu vitu hivyo ni wapi vimetoka. Hii itatufanya sisi tuwe na uhakika na vitu ambavyo tunavinunua. Huyu hapa anafahamika zaidi kwa jina la GB Buku, ni mfanyabiashara anayejihusisha na uuzaji wa simu mkoani hapa. Yeye ametusimulia tukio tatanishi ambalo lilimpelekea kupata matatizo makubwa, na hii ni baada ya kununua kitu mkononi mwa mtu. Kufahamu zaidi ni nini kilitokea na matatizo gani aliyapata, karibu kufuatilia mkasa huu. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Mkasa ambao naweza nisiusahau sana, naweza nikasema niko mingi, lakini ambao naweza nisiusahau sana ilikuwa nakumbuka ni 2018. Nilikuwa niko mitaa yangu ya kazini dukani, sisi tunauza simu na vifaa vyake, si unajua. Kwa kuna mshikaji wangu mmoja namjua, akaja akaniambia, bwana, hii hapa simu yangu ya baby mama wangu bwana, tuna shida fulani tunataka kuuza. Kumbe mshikaji wangu alikuwa akampiga demu wake bwana.
Da.
Kwa huku na huku, mimi nikaona fresh nikainunua ile simu. Basi na mimi nikawa nimetia chip. Uzuri nikaona ngoja nisiuze, ngoja kwanza nitie chip yangu fulani.
Tuhakikishe.
Ya, sasa nikawa nimetia chip, mara siku ya kwanza ya pili nikashangaa nimetrakiwa. Kutrakiwa yani simu ikiwa ya wizi, labda naweza nikatoa elimu kidogo kabla ya kuendelea. Ukinunua simu ambayo ni ya wizi, kuna kitu kinaitwa IMEI, ambayo ile IMEI mtu anaenda kuitrace. Kwa hiyo ikitraciwa inasoma, hata kama wewe utakuwa unaamini uko salama unaitumia, kwa hiyo wataitrace, watapata mawasiliano yako na unakamatwa. Kisheria pia ni kosa.
Okay.
Kwa hiyo mchongo ulivyoenda bwana, nikashangaa nimepigiwa simu na wazee, bwana wapi? Akajifanya mteja, nikamwambia bwana mimi niko baba sita, bwana nataka simu. Jamaa akaja pale. Kuja nikashangaa, bwana upo chini ya ulinzi. Vipi wazee? Bwana hiyo simu unayotumia ni ya wizi. Ya wizi vipi? Wazee wakaniambia bwana mwenye hiyo simu ni huyu hapa, box lake hili hapa, wewe uhalali wako uko wapi? Nikajaribu kujieleza pale kwamba aloniletea ni mshikaji wangu, lakini ikawa haija make sense kwa sababu yule mtu ambaye amekuja naye pale alikuwa na risiti na ana box lake ambalo IMEI zinaendana.
Okay.
Kwa hiyo ukawa ni msala wangu, nikaenda mpaka polisi, ikabidi nianze kuomba, yani si unajua kwa sababu ni kosa, inatakiwa niende mahakamani, jela. Kwa sababu mshikaji alimuibia demu simu na pay kidogo, si unajua tena washikaji njaa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikabidi pale sasa itumike busara. Nimuombe yule dada ambaye alikuwa ameibiwa simu na yule bwana wake, ni kwamba bwana naomba nikurudishie na hivyo vitu ambavyo alikuwa akachukua ili mimi kujinusuru kwenda jela.
Okay.
Kwa hiyo nilinusurika kwenda hivyo, lakini ni noma sana kutumia simu ambayo huna uhakika imetoka wapi, haujui chanzo chake. Kwa hiyo ni bonge la mkasa ambalo ninavyokuambia hivi, wapo wanangu ambao tayari wamekumbana na matukio kama hayo na wengine wapo jela.
Okay.
Na sio tu mtu anaweza kawa kaibiwa, unakuta mtu kauliwa. Kwa hiyo unaponunua kitu kama kile lazima uwe unamjua huyu mtu nitampata wapi, nyumba ipi, kwa sababu kilichokuja kunikosti mimi, mshikaji aloniuzia ni mshikaji ambao tunajuana tu town town, kama vile Ramsey kwamba mimi namuona tu lakini sijui maskani yake.
Okay.
Kwa wazee wanaweza wakakwambia okay, ili kujinusuru tupeleke kwa mtu ambaye alikuuzia, na ukajikuta huna yule mtu ambaye alikuuzia, hujui utampata wapi. Kwa mwisho wa siku waone wanakuambia mavi anakudondokea wewe.
Kwa hiyo yani nataka ile moment anakuletea ile simu, anakuambia bwana na simu hapa kali. Maanake ni ulikuwa hujui kwamba huyu anakaa wapi au na nini?
Jinsi tunavyoishi town, wewe unajua mimi nakaa wapi?
Hapana.
Unavyoona wewe hujui ndivyo na mimi nilivyo sijui, lakini tunakutana kila siku, ni watu ambao tunaonana daily. Kwa hiyo wewe ukija sasa hivi ukaniambia bwana mimi nina shida na baby mama wangu yuko hospitali inatakiwa nimlipie, alafu na kitu hichi hapa nauza, sitoanza tena kujaji kwa sababu sinajua tu namuona wapi, lakini kumbe behind of the scene wewe ndo unakuwa unajua umekitoa wapi, ila pale umekuja kwa kutumia style fulani kwamba bwana kuna janga.
Okay.
Yeah.
Sasa moment unaenda polisi, nataka uniambie kichwani uko unawaza vitu gani?
Direct kwanza unajua wazee ni hatari kwa sababu wazee kuna ile unajua hii imekaa vibaya mzee, hii bwana umeisha mzee.
No.
Kwa hiyo kilichotokea pale kwanza, yani nilikuwa sielewi, nilikuwa naamini kabisa maisha yangu sasa ndo naenda kumalizia kule.
Kwenye gari pale wakati unaingizwa na nini pingu.
Ulikuwaje walivyofika pale?
Uzuri, nashukuru Mungu hayo mambo kidogo walijaribu. Unajua ndio maana wazee wana jambo lao moja. Wazee ni polisi jamani. Wazee wana jambo lao moja la tii sheria bila shuruti. Kwa hiyo ukijifanya wewe ni mjuaji sijui nini ndio utakutana na hayo mavitu, lakini ukishakuwa kwenye moment kama ile, hatua ya kwanza lazima, kwa sababu huwezi ukasema eti utaleta ujuaji. Kwa hiyo kilichoniokoa mimi sikuleta ujuaji, na ni kweli simu amenikuta nayo. Ndivyo ilivyokuwa, lakini mpaka tunafika pale zinatokea process zote mzee wangu, kila nikikaa na uona mlango huu hapa unaniita.
No.
Unaujua mlango wewe?
Au kukaa ndani?
Ndina ilibidi nikae kwa sababu ilibidi nikae, msala ule pale ulikuwa kidogo ni mkubwa, yule demu alipigwa kama milioni 2 kama na 500,000 na simu, mchizi pia alipita na makadi kadi nini.
No.
Kwa hiyo isingekuwa rahisi tu kwamba eti niwaelekeze askari alafu nisikae ndani, hapana. Nilikaa masaa kibao mpaka wanangu wanakuja kufanya process za kuhakikisha narudi kuwa huru kama 9 Disemba. Nishakaa sana masaa kama 10 na
Okay. Haukupata story ya namna gani simu imeibwa?
yani kwa jinsi Manzi alivyonielezea ni kwamba yule Manzi anasema mshizi tu asubuhi aliamka akamwambia anaondoka one time, lakini kumbe ni mchizi ambaye walikuwa wana mahusiano naye.
Okay.
Yeah, lakini hiyo ondoka yake mshikaji ni kwamba tu bwana anafika hapo narudi sasa hivi, naomba simu yako huyu jamani mpigie hapo, kumbe tayari keshapita na yale mabovu kwenye kibubu, keshapita na ngola akajiongeza.
No. No.
Yeah.
Kwa hiyo yule dada alisimulia pale polisi.
Ni lazima utoe taarifa mzee wangu. Sasa polisi wanapenda ukinyooka ndo unapata ushirikiano.
Okay.
Usiponyooka upate ushirikiano. Kwa hiyo ilibidi naye aeleze, bwana huyu aloniibia ni mwanaume nilikuwa nakaa naye. Aliniibia simu na hivi. Na haimaanishi kwamba ukiwa unakaa na mwanamke au mwanamke akiwa anakaa na mwanamume akiibiwa basi ndo usipeleke polisi. Ile ni kosa kama jingine. Kwa sababu naamini kwamba huwa kuna makubaliano mtu anapokupa kitu. Kwa hiyo yule jamaa alichukua pasipo makubaliano, ndio maana ngoma ikafika utuo.
Okay, sawa. Mule ndani tupazungumzie bana pakoje. Unajua watu wanasemaga tu bwana, siombe ufike jela babu, sio pazuri. Ndani mule nisimulie moment yake ilikuwaje.
Actually haikuwa jela, ni Central, lakini wengi wanasemaga kwamba Central ni bora, ni jela ni bora kuliko Central kwa sababu kwanza nakumbuka ilikuwa weekend.
Okay.
Alafu kulikuwa kuna washikaji kama 400 wasiopungua mpaka 500.
Chumba chenyewe kina ukubwa gani?
Mzee wangu kalumu fulani tu, si unaelewa tena ili mradi. Sema ndo vile leo pia kujulikana kwa nikakuta wanangu mle nini, kuna watu wameshakata lingi, kuna wengine wameshachukulia tu kawaida kama mle ndani anachukulia ghetto, anaenda anaoga, anarudi, mnakaa naye, kitu ambacho yeye kama hujazoea huwezi hata kwenda kuoga.
Okay.
Ni noma sana, ni noma, usiombe.
Humu ndani watu wanaoga?
Ni sheria, ukiingia kwanza lazima ukaoge.
Bwana.
Na nadhani ile pia naweza nikasema serikali inafanya vyema kwa sababu huwezi jua mtu ametoka huko yukoje. Kwa hiyo ukiingia kuna chumba wauni wanakiita 770. Unaingia kule unakoga, ndo unarudi sakana wana, ndo unaanza sasa unakutana na wana, kila mmoja anataka kujua tambala lako. Bwana mwanangu msala gani? Mwanangu simu. Mwingine anakuambia mwanangu mimi niliua.
Na
Kawaida, kwa hiyo inabidi umshangae. Niliua. Poa.
hauna story kidogo ambayo ulisimulia mule ndani ya jamaa yote ambaye aliingia mule ndani kwa kosa kama hivyo kubwa makubwa kama
Story kiukweli ambayo ilinisikitisha sana, nilimkuta dogo ana miaka kama 17.
do
Kwa nikamwambia dogo una shida gani? Miaka 17 16. Dogo alikuwa kampa mimba mwanafunzi.
miaka 17.
Kwa nikajaribu kupiga hesabu zangu za haraka haraka, 17 jumlisha 30 unapata 47. Kwa hiyo kama dogo akifanikiwa kutukuta, ina maana dogo anakuwa ana miaka 3 kufika 50.
Hatari sana.
Yaani nusu ya 100 unakuwa tayari umeshaikatia jela. Huo nao ni msala mkubwa sana, na wasisitiza wanangu tuogope watoto wa shule.
Okay, sawa.
Noma.
Nani ulimwaza kwa mara ya kwanza? Da, nani nimcheki hapa aje anitoe kwenye hili au mwenyewe ulicheza?
Yani mtu ambaye nilimwaza na mwanangu huyo. Na mwanangu huyo mtu mbaya, si unajua kwa niliwaza lakini nikampigia mwanangu nikamwambia anaitwa Tumaini Ngatuni, shout out maniga sana, ana noma.
Kwa cheki.
Mwanangu nikamwambia bwana mwanangu mimi nina msala hapa, niko Ndina, nilinunua simu ndo hivyo ya wizi kumbe. Kwa sababu katika hali ya kawaida mimi sio mwizi, siwezi kwenda kuvunja. Na mwili huu nitarukaje hiyo nyumba?
Kweli, da, noma sana.
Kwa mimi nilinunua tu nikiamini mshikaji ana shida zake anaenda kumaliza.
Okay.
Kumbe mshikaji hakuwa na lengo lile ambalo ndo hivyo.
Jamaa akafika. Alipofika, Nataka unisimulie baada ya kuja pale na nimkaandikishana alafu
Ukishafika pale sasa unajua kwa ndio hivyo yani. Kwanza ndio maana nikakwambia hapo ilibidi busara itumike. Busara imetumikaje? Mwanangu alimfuata yule dada alioibiwa, akaongea naye pale dada, mwisho wa siku akaona okay, poa, mimi mwenyewe process za mahakamani sizitaki, kama mnaweza mkanimaliza au hapo mzigo nini fresh.
Okay.
Kwa tukakubaliana pale, tukampa simu nyingine, tukamvunja na mzigo wake.
Pesa zake ambazo alikuwa anasema
Ya, ilibidi tumpe ili kesi, kwa sababu suluhisho la hilo ni hilo. Hata unajua kesi mpaka inapofika mahakamani it means negotiation huku mmeshashindwana kabisa. Mmekaa mmeshindwana, wameona pale. Kesi za style nadhani za vile. Japo kuna zingine hazinaga negotiation kama hiyo kubaka nilokuambia, sijui kuua, yani huwezi kukuta eti kwamba umebaka alafu tukae kwanza tujadili kabla hajaenda. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya kutoka sasa ndani kwako ulipofika kitu cha kwanza, nataka kuniambia ulifanyaje na uliwaza nini kwa siku hiyo?
Nilipotoka ndani, kwanza nilikuwa jiko sana kwa sababu ndio ilikuwa first time kuingia. Kwa hiyo nilivyotoka ndani nilikuwa sielewi. Nilikuwa naishi na kazi yangu moja hivi. Kwa hiyo nimefika kama nimedata hivi.
Mwenge.
Mixer, kuna mtu akaniambia ukitoka ndani hizo nguo usivae.
Choma.
Choma.
Choma hizo.
Kwa hiyo nimetoka yani nimefika tu nje nikamwambia mshikaji wangu, "Oh, niletee taulo." Akaniletea taulo pale, ikabidi nichojoe ile mizigo yote.
Unatoa nje, maana wanasema unaika nje.
Tukaichoma pale kwamba tukiamini, unajua si Afrika tuna imani zetu, tukiamini kwamba tunautoa huu mkosi isije.
Na tunasimama hapo hapo.
Kwa hiyo tukaichoma pale, tukaingia ndani. Lakini tayari ilishakuwa noma, ni si unajua.
Okay.
Basi wauni wengine ukutana nao wanakuambia wewe ndio ukubwa huo dogo, sasa hivi umeiva dogo.
Kaza. Okay.
Ukutana na viblaza vingine wanakuambia mwanangu ilikuwaje? Da, pole.
Yeah.
Kwa kila mmoja alikuwa anaipokea kivyake. Mimi mwenyewe pia nilitoka nimedata kwamba yani siamini kama niko huru. Yani neno uhuru kaka lisikia.
Da.
Yani unavyoona hivi, tuna enjoy nini, una uwezo wa kuniita njoo tufanye interview, nikaja bila kupurukushani yoyote.
Vitu tulitunze sana. Da, uhuru ni mzuri sana.
Yani ni noma kwa sababu ninavyokuambia kuna wengine sasa hizi wameshalala. Sasa hivi si saa 12. Ikishafika saa 10 jela watu wanalala sheria. Kila yani utake usitake unalala. Lakini sisi sasa hivi tunalala saa 7. Siku hiyo kama bambalage inabidi tunyanyue mpaka asubuhi. Ogopa sana neno uhuru.
Sawa. Bana Buku, tunamalizia malizia. Unajua sisi tunataka jamii ipate elimu lakini pia kujifunza kutokana na mikasa mbalimbali. Tofauti na huo hamna mwingine wote ambao unaweza kupiga kidogo tu ndani hata dakika 5 hivi 4 au 3.
Sasa mikasa ni mingi. Mikasa ni mingi.
Okay.
Ninavyokuambia juzi nimetoka kuamlia mkasa ambao kuna mshikaji wangu alimfumania demu wake akamzibua sana. Demu akampeleka polisi. Na kama unavyojua wanawake wanasikilizwa sana polisi. Kwa hiyo yani kuna hata kama kweli amekucheat, lakini mwanamke ni mtu ambaye anapewa nafasi sana kuliko mwanaume akienda kutoa taarifa ya kudhuriwa au yani chochote polisi.
Hata kama
Kwa hiyo mshikaji akajikuta analala ndani siku 3.
Na mwanamke wake yupo tu.
So si umempiga demu kaenda kushtaki. Kwa hiyo polisi pale haiangalii kwamba wewe ni mpenzi wako.
Okay.
Sisi tunachoangalia wewe umempiga huyu ni raia wa jamhuri.
Okay.
Binadamu, yani mimi na wewe wote ni mali ya jamhuri.
Okay.
Kwa hiyo ukinipiga mimi nikienda kushtaki serikalini, wewe hata kama ni mwanangu, itatumia sana muda polisi kuanza kuelekeza, bwana nimekuja kumshtaki ila ni mwanangu, naomba tumuache.
Na kwa mambo mengine.
Na hatutakuacha hivi hivi wazee, unajua tena.
Lazima utubu kidogo.
Umeshatusumbua, tumeandika andika maelezo, tutakuchezesha. Kwa hivyo, kwa mikasa kama hiyo nakwambia, yeah.
Okay. Sawa. Kwa sababu hapo tunashauriwa kesi kama hizi zikitokea mwanamke na mume, sisi wanaume tufanyeje? Tukaushe tu au tutafute sehemu nyingine?
Ndio maana yani unajua kuna kitu ambacho mimi mwenyewe meni, kuna uwezekano mademu pia wanakera, lakini sasa unapotumia ile kumpiga haimaanishi kwamba ndo umemaliza.
Okay.
Unavompiga mawili, demu anaweza akakuchukia na akakupeleka utuo. Kwa hiyo ukajikuta una misala miwili, umeachwa na manzi, una stress za kuachwa na bado umeenda polisi.
Okay.
Sababu polisi hawatajali nyinyi ni wapenzi. Nimekwambia sisi wote ni mali ya nini?
Ya serikali.
Ya jamhuri.
Okay.
Sijui unanielewa?
Kuelewa hapo mama.
Ya maniga. Kwa hiyo ninacho, yani ikitokea kwamba labda manzi kakuzingua, ni bora tu uachane naye. Kama umeshindwa kabisa ushawishi wa kumfanya yeye asizingue, ni bora uachane naye, kwa sababu unavompiga ndio unatengeneza tena staili nyingine, ndo kama ya huyo mshikaji wangu ambao alilala ndani.
Kausha ndio. Nyingine.
Sasa sio tu kulala ndani, bahati mbaya umempiga sehemu mbaya, kadedi, kavuta, na maanisha amefariki.
Kwa hiyo unajikuta wewe maisha yako yote yanaenda kuishia wapi?
Ndani.
Ndani. Saa 10 umeshalala kwa sababu tu ya kumpiga kiumbe ambaye ulikuwa unaweza kuachana naye, ukatafuta kiumbe mwingine, maisha yakaendelea.
Sawa, lolote la kumalizia kwa vijana wenzako kuhusiana na ile swala lako la simu na nini, wawe kitu gani wazingatie zaidi?
Ambalo naweza nikawasisitiza wanangu ambao kwa mfano sasa hivi tasnia ya simu imekuwa na wauza simu wengi sana. Mimi nina mwaka wa 16, mimi nimeanza kuuza simu na uniform. Nakuja pale baba sita nimevaa uniform mpaka sasa hivi, kutoka bonge nikaitwa sijui Bigi, wakaniita sijui nani, mpaka sasa hivi wananiita GB Buku. Sijui unanielewa hizo evolution.
Nakuelewa eh.
15 years pale.
Da kweli bwana.
Kwa hiyo kwa wauza simu wengi sasa hivi ni wauza simu wanafanya vizuri. Ni kujipanga tu, kupandisha brand, kila mmoja apandishe brand yake. Sijui unanielewa.
Nakuelewa sana tu.
Kuuza vitu ambavyo vimenyooka, viko fresh, mteja anatumia, ana enjoy, kesho tena atamleta rafiki yake, ndugu yake.
Oh yeah. Yeah.
Ndio tunavyoishi.
Ah bana, kuna noma GB, thank you for your time bana.
Nakubali sana.
Sasa hivi tutakuwa makini sana.
Unyama sana.
Sawa bana, mimi naitwa Rami Ramsey, exclusive interview na GB Buku. Umemsikiliza hapo baadhi ya vitu ambavyo yeye amepitia, mikasa mbalimbali. Kama una mkasa wote ambao wote unataka kushare na sisi, basi unaweza kututafuta ili tuweze kutoa elimu kwa vijana. Mimi naitwa Rami Ramsey, nyuma kamera Chris the Winner.